Nichukue tena fursa hii ya kuwanasihi, kama mnavyoijua kazi ya hija jinsi ilivyo ngumu, ninawanasihi kwanza mshikamane na namna ya utekelezaji bora wa maelekezo ya Biitha. Biitha ndio chombo ambacho kinasimamia vyombo vinavyofanya kazi ya kupeleka mahujaji. Kwa hiyo ni chombo kikubwa sana. Ametuambia hapa mwenyekiti kwamba mahujaji ni wingi, tusiseme mahujaji, tuseme hujaji, lakini tutafanyaje katika Kiswahili? Katika Kiswahili ile mimu ile au ile emu ile ma lazima tuilete. Hii inaitwa kathratul istimal, shekhe. Jambo neno fulani linaweza kuwa linatumika tumika sana mpaka linakuwa ni msamiati. Kwa hiyo mchukue nafasi hii kufuata masharti elekezi yanayotokana na kitengo hiki cha hija cha Tanzania Hajj Mission au Biitha, kwa sababu wenyewe ndio wenye kutuunganisha baina ya sisi na serikali ya Saudi Arabia inayosimamia masuala ya hija. Hilo ni jambo muhimu sana. Taasisi itakapokuwa haiwezi kwenda vizuri na Biitha, maana yake watazusha vitu ambavyo vitaleta matatizo katika kuwahudumia mahaji wetu. Lakini pia ni kujitahidi kila taasisi kuhakikisha kwamba inafanya vyema kazi yake, ima kwa kuiboresha au kwa kufanya njia yote inayosababisha haji apate nafasi nzuri ya kuweza kuhiji huku akiwa hana machungu yoyote anayoyapata. Hicho ni kitu muhimu sana, kwa sababu mahaji wanajaribu kutoa na kujinyima na kusumbuka na kutafuta ule uwezo wa kwenda hija. Anapoupata basi ahakikishiwe kwamba anaweza akahiji vizuri, na wahakikishaji ni nyinyi watu wa mashirika mbalimbali ambao mnashughulika na masuala hayo. Mimi nyote namijua, alafu ninajua kwamba mna uzoefu mkubwa sana. Ninachokisisitiza ambacho ni wajibu wangu, muhakikishe kwamba mnafanya kazi ya ziada. Kazi hii haitakiwi kulala. Kazi hii haitakiwi kuwa mtu hana juhudi. Kazi hii inahitaji ukweli, asidq, ukweli. Ukikosekana ukweli tu katika kazi ya hija, kazi ya hija inaharibika. Kwa hiyo ukweli ndio kitu cha kutangulizwa. Kazi hii inahitaji kitu kinachoitwa ikhlas, kufanya kazi ya hija kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mfanye kazi hii kwa kutaraji radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mkifanya kazi hii kwa kutaraji radhi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi hapana shaka kazi hii itakuwa bora na haji atapata nafasi kubwa ya kuweza kuhiji huku akiwa ana imani kubwa na anajua kwamba viongozi wake wanamhudumia vizuri.
Katika mkutano wetu wa leo tunapenda kuwafahamisha kwamba taasisi hizi 16 zilizotangazwa wakati ule na ambazo nitarejea tena majina yao baadaye ndizo zitakazosafirisha mahaji mwaka huu. Hawa pekee ndio walioruhusiwa kupeleka mahujaji. Al Madina haiwezi kusajili mahujaji au mahaji kwa sababu kwenye mfumo wao wamezuiliwa. Kwa hivyo zinabaki taasisi 15, nazo ni taasisi ya Al-Bushra. Al-Bushra wapo hapa, Al-Bushra, nyingine Al Husna, nyingine Hajj Trust, nyingine Haji Khidma, nyingine Masjid Adil Ilala pale Boma. Sasa Mkusani, eh? Msasani.